Stima, wanasema ni sawa. Hawa wabunge mjitayarishe, muingie DCP, muwafukuze wote waende nyumbani. Harambee! Waende nyumbani wasiende? Huyu Senator Sigei ni one term, si one term? Wangapi wanasema Senator Sigei one term, one term, one term? Wacha nichanue nyinyi, wacha nichanue nyinyi. Pale mlimani, huyu mtu wenu Kasongo tumempangia sisi mikutano yake tukienda lazima tulipwe. Mkutano ya Kasongo mlimani kwenda lazima upewe thao 3 ndio uende kwa mkutano, na kupiga makofi uongezwe 2,000 na kucheka uongezwe 2,000. Sasa nyinyi watu ya Kipsigis, kwa sababu hamuna barabara, hamuna maji, hamuna stima, hamuna chochote, Kasongo akija hapa mkutano muitishe shilingi 7,000 kwenda mkutano yake kama Wakenya wengine, si ndio? Mlinisikiza kwa redio, niliongea ukweli ama uongo? Niendelee sisiendelee? Mimi nataka niseme watu ya Kipsigis, mlinipigia kura, mimi nitakuwa mtetezi wenu, kwa sababu wabunge wenu haongei, seneta haongei, president haongei juu yenu. Riggy G mwenyewe ambaye mlipigia kura atakuwa mtetezi ya jamii ya Kipsigis, wasiendelee kuumia vile wanaumia kwa sababu nyinyi wa Kenya. Harambee! Aende asiende? Hata nyinyi mumeamua. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani amesema vijana wapigwe risasi kwa mguu? Sasa huyu jamaa, sisi hatuna shida na jamii ya Wakalenjin, hatuna shida na Wakipsigis. Shida ya Wakenya ni mtu mmoja anaitwa William Ruto, lakini Wakipsigis ni wangwana. Siku Kipkalya Kones alikuwa waziri, alifanya kazi, Wakipsigis wakaheshimika, si ndio? Taita Toet alikuwa waziri wa Kenyatta akafanya kazi. Nyinyi mmetoa viongozi wa maana. Siku rais ameenda kutafuta ODM, amenyang'anya Wakipsigis kiti yao ya Kericho akapeana kwingine, na nyinyi ndio mlipiga kura. Na mimi siku nilipigwa ati naongea shares, nilikuwa natetea watu ya Kipsigis wapate haki yao kwa sababu walipiga kura kwa William Ruto. Harambee! Harambee! Mugari muko UDA, mugari muko UDA, iende isiende? Mimi nataka kuuliza nyinyi kwa heshima, ndio mpate viongozi bora bila kuibiwa tikiti, muingie chama chetu cha kitaifa, chama cha DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Mimi nimefurahi sana, nilikuwa tunapita tukiwa na viongozi. Mimi nataka nikuje hapa nipatie nyinyi maneno mpaka masikio ikuwe moto. Mnataka nikuje tualike mkutano kubwa, tuongee mambo yetu. Mimi nimwambie nyinyi, nyinyi watu ya Kipsigis, rais amedhulumu nyinyi. Amesema nyinyi kazi yenu ni kupiga kura peke yake, ati sio lazima mfanyiwe kazi. Mtu anachagua rais ajengewe barabara, awekewe stima, watoto wasome. Kwani kazi yenu tu ni kupiga kura? Kazi yenu ni kupiga kura? Mumetumika vibaya miaka mingi, si ndio? Eh? Pale ile shamba wa Kipsigis wameuawa pale, na hiyo shamba huyu Aaron Cheruiyot wakiwa na rais wamechukua hiyo shamba, wanataka kuweka factory ya miwa. Wakipsigis 19 wameuawa pale, hata rais hakutuma rambirambi kwa hiyo Wakipsigis ambao wameuawa. Hao Wakipsigis ni Wakenya, mbona wanauawa kama kuku? Kwani ni makosa gani Wakipsigis wamefanya katika Jamhuri ya Kenya? Wanauawa kama kuku, wananyang'anywa mashamba yao. Sisi kama viongozi, imefika wakati tuwatetee jamii ya Kipsigis wawache kudhulumiwa na serikali ya William Ruto na serikali ya UDA. Harambee! Bomet hoye! Bomet hoye! Nataka tukubaliane, tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Wacha nione watu ya one term, one term, one term, one term, one term. Tuko na kiongozi wetu hapa, kiongozi maarufu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Asante Bomet oye! Hapa ni Bomet.
Asanteni, tumefurahi. Chamgei mising. Mimi ni Kalonzo, tumetoka mbali na Wakipsigis. Hata nilikuwa na ndugu yangu the late Kones, alikuwa rafiki yetu. Hata alipoaga dunia, Mama Beatrice Kones alikuwa assistant minister yangu. Mnakumbuka huyo mama? Nakumbukeni wote wote, hata huyu waziri wa Ruto anaitwa Davis Chirchir, nimewahi kwenda kwake nyumbani. In 2007 alikuwa campaign manager yangu, lakini sasa ameenda upande ule, haidhuru kile ambacho tunasema, na yeye ndiye anahusika na barabara. Juzi Ruto akasema huyu Kalonzo ni bure, hana akili, nitaenda kumwekea lami nyumbani kwake. Yeye kabla aende Sekuru akaweke lami, si aweke ya Kipsigis? Wangapi anasema aweke lami ya Kipsigis kwanza? Harambee! Harambee! Kumbukeni, kumbukeni, naona Riggy G amewaka moto kidogo. Kumbukeni, ndugu Riggy G, ngoja jamaa nisikilize bwana. Wewe, asante. Ngoja sasa usikilize Kalonzo. Tumetoka mbali na wajamii wa Kipsigis. Hata wakati mwingine sasa natangaza ili wa Kipsigis waache kuambiwa ni wengi for nothing. Hata nyinyi mnapenda mtu mnampendea bure tu Chemabush. Si namna hiyo? Tutaenda sasa, tutaenda Kapkatet tufanye mkutano wa Kipsigis, waamue kwamba atakuwa pamoja na Wakenya wenzao. Mimi na dada yangu Sally Kosgei ambaye tulifanya kazi wakati wa Mzee Moi. Yeye alianzisha wakati alikuwa waziri wa elimu. Ninamshukuru sana hapa Bomet alianzisha nao wote za National Polytechnic. Hiyo hiyo Sally aliweka ingine huko Sekuru. Tumpigie Mama Sally makofi kwa sababu huyo alionyesha uzalendo wa kuwa pamoja na watu wengine. Kwa hivyo Wakipsigis, jueni kwamba sisi tuko pamoja na nyinyi. Kumbukeni historia ya Wakamba na Wakipsigis. Mnakumbuka? Hata kanisani tulikuwa zote AIC. Ni kweli si kweli? Alikuwa Bishop Birech, akitoka kuwa Bishop Birech anakuwa Bishop upande ule mwingine Ukambani, sasa ni Mulwa, mwingine alikuwa wakati ule mwingine. Hata kanisani wakati mmoja tulienda na Mzee Moi nchi ya Eritrea, tukaangalia ndugu Riggy G, tukaangalia, I don't know why President Isaiah alitupeleka kwa makaburi. Tukaona hapa Kipngetich alizikwa hapa wakati wa vita vya dunia ya pili, hapa Mutua. Tukaona hata kukufa Wakalenjin na Wakamba tulikuwa tunakufa pamoja. Huyo Ruto ndiye ameleta utengamano. Wangapi sema tutakubaliana tukae vile tulivyokuwa na jamii yote ya Wakenya. Kwa hivyo msidanganywe, msidanganywe. Dunia imeamua vile Riggy G amesema. Majani chai bei yenu imezorota kwa sababu William Ruto ameenda akaingilia kundi inaitwa Janjaweed ambayo inashtakiwa kwa makosa ya uuaji wa dunia nzima. Ni Waarabu ambao wanakuwa kwa juu ya farasi na kuua wananchi wa kawaida. Kwa sababu hiyo kuingilia mambo ya Sudan, mtu serikali ya Khartoum wakasema majani chai ya Kenya hatutanunua. Ndio naona bei inazorota. Kwa hivyo mimi nimekuwa hapa, hata nilikuwa kwa Mheshimiwa Mwaga, alikuwa anasema pesa mashinani. Wangapi wakumbuka Isaac Ruto? Alikuwa anasema hivi. Sasa wale watu wa, because my brother Isaac Ruto ni kama amesalimu amri, watu wote wa pesa mashinani waingie Wiper. Nikisema Wiper, niambie komboa Kenya. Wiper. Wangapi wako tayari kukomboa Kenya? Kenya haiwezi kuwa ni ya Ruto na Sudi na mwingine anaitwa ambaye hata anaitwa Faruk, majina hayo. Kwa hivyo Kenya ni yetu sisi zote. Mkituona msee, sisi ni wazee, tunataka kushikanisha Kenya iwe kitu kimoja. Vile wakimbiaji wanaokimbia mbio za kila mahali cross country, Champions wa dunia yote wa Kenya ni jamii ya Wakalenjin, and we want to celebrate them. Huo msimamo ambao ni umeonyesha wazi vile mzee Moi na sisi, na hata nimeanza kuelewa. Rafiki yangu Gideon Moi aliitwa na Ruto, akaenda akaambiwa, hey, usikimbie, wacha kiti ya Baringo, ati nitakuweka kwa serikali. Mumesikia Gideon Moi kwa serikali ya Ruto? Kwa hivyo hii mambo ya udanganyifu kila wakati, kila wakati, ndio sisi tunakataa, na sisi tutaungana. Sasa naenda kwa Kisii, mtaona vile tutashikamana, na anatungojea pale Fred Matiang'i, tulikuwa na Martha Karua, tuko na huyu ndugu Riggy G, mnaona ndugu Eugene Wamalwa. Mshikamano ili Ruto awe one term, hawezi kuiba kura, na hakikishieni Ruto hatakuwa president second term. Na hatuna ubaya na yeye, hatuna ubaya na Ruto kibinafsi. Ubaya ni sera ambazo zimeumiza Wakenya. Hakuna pesa mfukoni, hata ile pesa mashinani hakuna, kila kitu devolution imeharibika. Mungu abariki sana. Kongoi Mising, kongoi.
Haya, very briefly, Mheshimiwa Eugene Wamalwa aseme jambo.
Bomet hoye! Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Sisi tuliambiwa hatuwezi kanyaga Bomet. Hapa ni Bomet. Mumetukaribisha. Hapa kuna watu wa one term. Hebu nione one term, one term. Ai, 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 ai. Kumbe walikuwa wanatudanganya. Nataka niwashukuru sana watu wa Bomet kutukaribisha. Ninyi ni Wakenya wenzetu na Kenya ni yetu sisi zote, na tuna haki kwenda pahala popote Kenya kusemezana na Wakenya wenzetu, tusikie shida zao na tuwatetee vile tunatetea Wakenya wengine. Sawa sawa. Mimi hapa nimeshangaa sana. Mimi nilikuwa kwa serikali na Bwana Ruto na Bwana Uhuru Kenyatta. Hapa Bomet tulikuwa tumesema, nikiwa waziri wa maji, tuliweka mipango ya Bosto Dam. Mnakumbuka Bosto Dam? Naambiwa hadi sasa Bosto Dam haijajengwa. Hiyo ni kweli? Hakuna maji. Tuliambiwa mna shida ya daraja, hii daraja yenu hapa, si ndio? Nimeelezwa hii daraja imeua watu wengi. Bwana Ruto aliahidi atatengeneza. Alisema hakusema? Amewatengenezea daraja? Mimi nimeambia Bwana Ruto anakimbia kule Nithi, kuna daraja kama yenu imeua watu hapa. Kule Nithi pia kuna daraja imeua watu. Nimeona anakimbia huko kupeleka mabilioni na kumbe amesahau nyumbani. Si hapa pia ni Kenya? Si Wakipsigis pia wanahitaji maendeleo? Sisi tumesema vile Rais Moi alikuwa anasema, siasa mbaya, maisha mbaya. Leo tuko Bomet kuambia Wakenya wenzetu wa Bomet County, sera mbaya, maisha mbaya. Sera nzuri ni kama mvua hii, mnaona. Mvua ikinyesha inanyeshea kila mtu. Uwe na nyumba ya ghorofa ama nyumba ya nyasi unapata mvua, si ndio? Uwe na ekari 100 ama ekari 20 unapata mvua, sawa sawa? Ndio sababu tumesema ile sera mbaya Bwana Ruto ameleta. Sisi na Uhuru tulikuwa na Linda Mama kwa sekta ya afya. Bibi yako hapa Bomet, uwe mwana bodaboda, uwe mwalimu, uwe daktari, uwe hata polisi, bibi akienda kuzaa kwa hospitali ya serikali anazaa bure. Mnakumbuka? Hiyo ndio ilikuwa inaitwa Linda Mama, ilileta usawa. Na sasa jamaa wetu wametoa Linda Mama, wameleta kitu inaitwa SHA, she, shi, sho, sho. Inafanya kazi kweli jamani? Iende isiende? Sisi tumesema tunataka tushikane na jamii ya Wakalenjin. The Kalenjin nation is suffering as much as the greater Kenyan nation. Gharama ya maisha ikipanda, hii mafuta ikipanda hapa, ukienda kama Mkale, utanunua hiyo mafuta ya bei ghali. Nina rafiki yangu anaitwa Kipkorir, alisema, "Wamalwa, mimi kuwa Mkale hainisaidii sababu ugali ikipanda hakuna ugali ya Mkale, si bei ni moja? Hakuna mafuta ya Mkale, si bei ni moja? School fees ikipanda university, watoto wenu, tukibadilisha sera ya higher education funding, ikiwa sera mbaya Kitale, ni sera mbaya hapa Bomet. Kweli si kweli? Hiyo ndio tumesema next year Huyu Gachagua amekuwa deputy president, amekuwa kwa serikali. Huyu Kalonzo amekuwa vice president, amekuwa kwa serikali. Mimi Wamalwa nimekuwa waziri. Tunajua uzuri wa sera nzuri. Kibaki aliposema free primary education ilikuwa ni kwa watoto wote wa Kalenjin, wa Kisii, wa Kikuyu, wa Luhya. Hiyo ndio sera tunataka turudishe. Mtatuunga mkono jamani? Asante, Mungu awabariki, tutembee pamoja. Budi sasa tukutane hapa mbele tusikie.
Harambee!
Harambee! Asante, Mungu awabariki.
Tumesikizana watu ya Bomet, kwa sababu William Ruto anaangalia TV. Tupatie ujumbe kutoka Bomet ya Kipsigis, ako kwa ile kamera. Mwambie wewe Ruto, wewe Ruto, kabla hujaenda Sekuru kujenga barabara ya Kalonzo Musyoka, kuja hapa Bomet nyumbani ujenge barabara za nyumbani, si ndio? William Ruto wa Kipsigis wa Bomet wanakuambia kabla hujajenga stadium ya Mandera, kuja hapa nyumbani Bomet ujenge stadium ya Bomet. William Ruto, hawa Kipsigis wakiwa Bomet wanakuambia ukidanganya Wakenya wengine, hapana danganya watu ya nyumbani. Hawa wa Kipsigis wameniambia nikuambie, ulipokuwa hapa ulisema ng'ombe usiulizwe, utalete wewe mwenyewe. Wanauliza sasa ni mwaka 4 unaendelea kwenda nyumbani, hii ng'ombe ya Kipsigis ulisema utalete, utalete siku gani? Pia wamesema kuna daraja hapa imeua watu siku mingi, hata kama hutaki kusaidia Wakipsigis kwa kazi ingine, kuja haraka ujenge hii daraja ya hao watu ya Bomet, watoto waache kukufa. Tumemwambia tu, hujamwambia? Tumekubaliana. Ati anasema ati Wakipsigis na Wakalenjin kazi yao tu ni kupiga kura. Kama Ruto amekula, kama Murkomen amekula, kama Faruk amekula na Oscar Sudi amekula, hata Wakipsigis wote wamekula, wameshiba. Kuna kitu nyinyi mmekula? Kuna kitu mmekula? Huyu jamaa anataka kiti? Anataka kiti? Kiti gani anataka? Yeah? MCA, pandisha hapo. Panda hapo juu. Panda hapo, wacha pande. Haya, panda hapo. Haya, ongea kutoka hapo. Panda hapo juu, panda hapo juu. Haya. Haya, ongea kutoka hapo.
Bas. Harambee! Harambee! Kwanza kabisa napenda nikushukuru aliyekuwa deputy wetu Rigathi Gachagua. Karibu sana Bomet. Karibu sana Kalonzo Musyoka. Karibu sana UG. Hapa Bomet, Rigathi Gachagua, tuko na wewe pamba tu pamba. Tuko na wewe pamba tu pamba. Wakaaji wa Bomet tuliahidiwa vitu mingi ukiwa ndani kwa hiyo serikali, lakini ulipotoka tujaona chochote katika eneo letu la Bomet. Umepitia Mulot, umeona barabara, highway yote iko na pothole. Umeona daraja hapa, amekufa watu wetu kwa hiyo daraja. Lori akipita hii, wana bodaboda, Rigathi Gachagua, tumepoteza wengi. Na waziri anatoka jimbo letu la Bomet. Tunashangaza. Harambee! Sasa kitu watu wakaaji wa Bomet amesema Riggy G, hii safari si wakaaji wa Bomet. Ukitoka Kisii, pangia sisi safari ya Bomet. Tulikupigia kura 100%. Hatuna lawama. Tulikaa St. Pakita wakati wa kupiga kura ya public participation. Watu wa Bomet wote walikataa uimpeachiwe. Tulikataa kuimpeachiwa Rigathi Gachagua. Hatuna shida na wewe na hii wakaaji wote. Wabunge na wale wenye walifanya visanga zao, wewe ni rafiki yetu na tunakuunga mkono mpaka dakika ya mwisho. Ukweli sema. Asante sana.
Huyo jamaa anatosha, hatoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Akuje kwa chama ya DCP?
Mimi niko ndani.
Mtamchagua?
Kabisa.
Wangapi watamchagua MCA? Asanteni sana. Thank you very much. Asante sana. Tumekubaliana. Mmenialika nikuje mkutano kubwa ya hapa ya Bomet masaa ya saa 8. Siku gani mzuri ya mkutano? Jumapili ama Jumamosi?
Jumamosi. Basi mvua ikitulia nitatangaza mkutano kwa redio, tukuje tuongee mambo yetu. Nyinyi wa Kipsigis ni watu yangu na sitakubali muumie. Tangu nitoke mambo yenu imeharibika. Hawa wabunge wote maseneta wamesahau nyinyi. Waende wasiende? Wangapi wanasema seneta MP waende, waende, waende? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you. Tuko hapa na mjumbe wa Roysambu anaitwa Kamanda Mwafrika, mpigie makofi. Asante.